Karibu msikilizaji wa SNS na afripod.com. Leo ni siku nyingine tunakuletea kipindi chetu kipya kabisa kitakachokuwa kinaitwa Dr. Chachu, na anayezungumza hapa ni Dr. Chachu ambaye utamfahamu kwa jina la Dr. Chachu pia. Kipindi chetu kitahusika na masuala mbalimbali ya kisaikolojia na kijamii, na kitakuwa kinachambua mambo yanayoendelea katika jamii, hususan jamii ya kisasa kabisa. Na utakuwa nami Dr. Chachu kwa kila wiki, na nitakuwa nakuja na mada mbalimbali ambazo nakuwa nimezifanyia utafiti, nimeziona zinazoendelea katika jamii au zinazojadiliwa katika mitandao ya kijamii pia. Unajua siku hizi maisha yamebadilika kidogo, yametoka katika maisha yale ya tradition tuliozoea, hata umbea pia tunaupata katika njia ya digital vile vile. Kwa hiyo Dr. Chachu atakuwa haachi kitu chochote atakachokiona, atakuja kukichambua kitaalamu kabisa. Labda kabla hatujaanza, kwa sababu ni show yetu ya kwanza, nijitambulishe nani ni Dr. Chachu. Dr. Chachu ni mtaalamu ambaye anahusika na masuala ya kisaikolojia na anajihusisha zaidi kwenye masuala ya mahusiano na ndoa, familia, malezi na mambo mengine mengi hususan yanayohusu saikolojia na masuala ya kijamii. Na show nzima itahusisha masuala yanayofanana hayo. Na kwa sababu tutakuwa tunakuja na mada tofauti tofauti kila wiki na tutaichambua kitaalamu vile vile. Ukiwa una swali, una maoni, una chochote ambacho unatakiwa kukieleza au kutuambia, basi tutatuachia comment yetu hapo chini kwenye channel, au vile vile tutakupa namba ambayo mwishoni unaweza kutuwasiliana na sisi moja kwa moja kama hutaki kujulikana wewe ni nani ambaye jambo lako au ni kubwa kiasi gani. Sasa leo kwa sababu ni show yetu ya kwanza, tuangalie kwa nini ushawahi kuona kwamba wanawake au wanaume wanachepuka, lakini tutaangalia sababu gani zinawafanya wanawake kuchepuka na kwa nini wanachepuka. Lakini watafiti mbalimbali wa masuala ya mahusiano na ndoa wanataka kujua sababu za wanawake kuchepuka. Walio wengi wanapenda kuwauliza wanaume, kwa sababu wanaume ndio watu ambao wanawafuata wanawake au ndio watu ambao wanachepuka nao. Na wakitaka kuwauliza wanawake kwa nini wanachepuka, basi watu wauliza jinsia nyingine, wanaume kwa wanawake na wanawake pia kwa wanaume. Lakini inakuwa si ndio tunasema si lazima iwe hivyo, ila wengine wanawauliza jinsia husika. Utakuta wataalamu wengine wakitaka kujua sababu hiyo hiyo ambayo inasababisha mtu kutoka nje ya mahusiano yake. Kuchepuka ni kutoka nje ya mahusiano ya ndoa au mahusiano ya kimapenzi. Kwa utakuta wataalamu wa kisasa sasa wengine wanawauliza wanawake kwamba kwa nini mnachepuka, au wanawauliza wanaume kwa nini mnachepuka, mnaacha watu wenu waliowakabidhi mioyo wanaowapenda na mnaenda kutembea au kudate na watu wengine, na wale ambao mliokuwa nao wakiwauliza, maana yake wakijua, sio wakiwauliza, wakijua, mwisho wa siku inakuwa mnawaumiza sana sana. Sasa Dr. Chachu hiyo ndio kawaida yake. Amepita pita kwenye mafaili yake huko, amekagua, amekuja na sababu za kitaalamu kabisa. Unataka kuzijua mwana SNS na afripod.com ambaye unanisikiliza muda huu, na zinajulikana, sio kwamba hazijulikani. Hivi ushawahi kumuona mume wako anachepuka au mke wako anachepuka? Ulijisikiaje? Ulipata maumivu gani? Lakini ulichukua hatua gani? Ulimfukuza? Ulimsamehe? Mlizungumza? Ulimuuliza kwa nini anachepuka? Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wanabakia njia panda, wanabaki wanajiuliza. Ndio maana SNS na afripod.com tumeona tuje na majibu sahihi juu ya hilo jambo. Kitu cha kwanza kinasababisha wanawake kuchepuka, wanawake walio wengi huchepuka ili kumkomesha mwanaume endapo pale mwanaume atakuwa na tabia ya kuchepuka. Unajua mwanamke atachepuka bila kumuonesha mwanaume. Hiyo ndo kitu ambacho wanawake wanafanya. Mwanamke anachepuka kukukomesha mwanamume mwenye tabia hiyo ya kuchepuka. Lakini hata kama akichepuka bila wewe kujua, nafsi yake inakuwa imeridhika, nafsi yake inakuwa ina furaha kuona kwamba lakini nimemkomesha. Kwa kitu cha namna hiyo inakuwa ni kwamba wanawake wanalipiza kisasi kwa tabia ile ambayo mwanamume ameionyesha. Fikiria mahusiano ya kimapenzi yanavyoumiza. Mtu amekupenda, amekupa mwili wake, amekupa kila kitu, alafu mwisho wa siku anakuja kugundua au thamini kile kitu ambacho yeye amekupa. Nafikiri atajifikiriaje? Unafikiri itakuwaje? Kwa mwisho wa siku anasema, kumbe na mimi ni mwanamke mzuri, na mimi napendwa, kwani mimi sitongozwi?
Kwani mimi hakuna watu wanaonitumia message wanaonitaka, ngoja na mimi nichepuke. Ile ngoja na mimi nichepuke, anajua kabisa hata nikichepuka mume wangu asipojua, lakini nafsi yangu imeridhika kwamba nimemkomesha. Kwa wanaume tunakomeshwa wanawake zetu pale ambapo wanachepuka. Lakini si hicho tu, kitu kingine ambacho kinasababisha wanawake kuchepuka ni pumziko la faraja. Kwa mfano utakuta wanawake wengi walio kwenye mahusiano yenye machungu na makali, mioyo yao inazidiwa na maumivu na inashindwa sana kuvumilia. Utakuta wanawake ambao wanapigwa, hawathaminiwi, hawajaliwi. Yaani mwanamume kila siku yeye ni kumdhihaki, kumtukana, kumpuuza mke wake. Kwa baada ya mwanamke kuchoka kulingana na hiyo hali ambayo yuko nayo, mwisho wa siku anaona aha, bora nitafute sehemu nyingine ambayo naweza nikapata pumziko, bora nitafute sehemu nyingine ambayo naweza nikapata faraja, naweza nikapata mtu nikashare yale maumivu ambayo nayapata ndani ya nyumba yangu, alafu nikayapeleka kwingine. Mwisho wa siku naweza nikakupata mtu wa kumwambia leo nimepigwa, ila akanipigia simu au akanitumia message ya kuniuliza ilikuwaje, sababu ni nini. Kwa hiyo wanaume tunaposhindwa kujali zile hisia, tunapoleta maumivu makali kwa wanawake zetu tuliowaoa au tuliokuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi, mwisho wa siku wanachoka na wanaamua kutafuta hiyo faraja kwingine, ambako ni kutoka ndani ya ndoa yake, ni kumsaliti yule mume wake, ni kumsaliti yule mpenzi wake. Kwa hiyo leo hii kama unajua mpenzi wako au mume wako anaenda anafanya anatoka nje ya ndoa, kuna sababu lazima ujiulize. Lakini aishie hapo tu. Ushawahi kujiuliza wale watu ambao wana mahusiano ya mbali, tunasema distance relationship. Mtu yuko Dar es Salaam kwa mfano, yupo Kigali, yupo Marekani, yupo Uingereza, ama yupo mkoa wowote au nchi yoyote duniani, lakini ana mwenza wake ambaye yuko nchi nyingine, aidha uhusiano wa kimapenzi au wengine wanakuwa wamefunga ndoa. Na hii inasababishwa na vitu vingi sana. Utakuta kuna wengine wamepelekwa huko kwa sababu ya kazi, wengine kwa sababu ya biashara, wengine kwa sababu tu aina ya mtindo wa maisha ambao wanaishi, kwamba anaishi huku na aishi kule. Kwa hiyo utakuta ile mwenza kuishi mbali kunapunguza ukaribu wa kihisia, yaani hisia na zenyewe zinakuwa haziko mbali. Ni namna gani tuna bonde zile emotional zetu baina ya mimi na mwenzangu inakuwa ni changamoto kidogo. Ingawa siku hizi teknolojia imekuwa kubwa sana kiasi kwamba mtu aliyepo Marekani na aliyepo Dar es Salaam wanaweza wakawasiliana kwa kuonana, lakini hisia za ukaribu zaidi za baina ya mwenza na mwenza, namna gani mnashikana mikono, mnaenda kula pamoja, mnazungumza masuala mbalimbali, mnashare, zinasababisha hisia zenu kuwa karibu na kuweka yale mapenzi yenu kuwa imara na kuimarika kweli kweli. Kwa hiyo msikilizaji wa SNS na Afripost, kama una mahusiano ya mbali na mwenzi wako, angalia ni namna gani ambavyo utaweza, kama inawezekana, basi kuyafanya yawe ya ukaribu, ili mradi kuweza kupunguza changamoto za namna hiyo. Lakini sababu ni nyingi sana kweli kweli. Vitu vingine vinafurahisha. Hivi ushawahi kuona mwanamke anakuletea visa afu mwache? Ushawahi kusikia au ushawahi kusimuliwa na mtu kwamba mke wangu ananifanyia visa sana, visa sana? Kuna wanaume wanaitwa ving'ang'anizi na wanawake. Sasa mwanamke akiona kwamba mapenzi yameisha kwako na bado unamng'ang'ania, anajua njia ya kurahisisha wewe kumwacha ni kuchepuka. Kwa wanawake baadhi yao ambao wakiwa wamewachoka wenza wao, anaona katika ule mchakato wa yeye kumwacha, akichepuka basi wewe utapata ghadhabu, utamfukuza au utaondoka pale alipo, na yeye lengo lako linakuwa limetimia. Nikwambie msikilizaji wetu kwamba wanaume wachache mno wanaweza kuvumilia hisia za wake zao kuchepuka au wapenzi wao kuchepuka na wakawasamehe na kuweza kuendelea kuishi nao. Walio wengi huwa waweze kuvumilia hisia za maumivu za wenza wao kuchepuka, hususan wanaume. Kwa mwanamke akikuchoka, akiona una bado unamng'ang'ania, njia rahisi ya kumaliza huo mchakato wa yeye kuchepuka, ya yeye kuachana na wewe, basi anaona njia rahisi ni kuchepuka. Lakini hicho pia ndio sababu nyingine au ndio hoja ama ni hali inayosababisha wanawake kutoka nje ya ndoa au Kutembea au kudate na watu ambao si wapenzi wao. Lakini upweke pia unachangia kwa kiasi kikubwa sana. Hata kama unakaa na mpenzi wako muda mrefu, haimaanishi kwamba hawezi kuwa mpweke. Sasa pale mwanaume anaposhindwa kumtolea mwanamke wake upweke, basi mwanamke utafuta njia ya kutoa upweke nje ya mtu wake wa karibu. Kwa hiyo unaweza ukawa na mpenzi wako, unaweza ukawa na mke wako, unaweza ukawa na mtu wako wa karibu, hususan kwa wanawake na wanaume. Nazungumzia sababu za wanawake kuchepuka. Akiona uko na wewe ambaye ni mpenzi yako, mume wake, lakini bado anaendelea kuwa mpweke, mwisho wa siku atatafuta namna ya kuondoa ule upweke. Upweke na umaanisha hapa sio kuwa naye karibu, sio kulala naye kitanda kimoja, sio kumnunulia gari au kumpeleka shopping kubwa katika maduka makubwa tunayofahamu. Ni namna gani unaweza kujua mahitaji yake ya kihisia na kuweza kuyatimiza kwa wakati. Kwa hiyo ukijua hilo, maana yake utakuwa umetatua hilo tatizo. Lakini kama hilo ufahamu, mwisho wa siku mwanamke atatafuta mtu wa kuweza kumkamilisha ile hali ya wanamke wake. Msikilizaji wetu mzuri wa SNS na Afripoll.com, huyo ni Dr. Chachu. Kama una swali, maoni au una jambo lolote unataka Dr. Chachu aje alizungumzie katika channel yetu ya SNS, basi tuandikie kwa namba ya simu. Msikilizaji wetu wa SNS na Afripoll.com, kama una jambo lolote unataka Dr. Chachu aje alifanyie ufafanuzi wa kitaalamu ili wewe uweze kuelewa na wasikilizaji wengine wa SNS waweze kupata faida, basi tutumie comment zako au liandike kwenye comments hapo kwenye channel, au tutumie kwenye namba yetu ya simu ya 0676 63 0901. Namba hiyo inapatikana WhatsApp na message za kawaida. Ukituma message tutaifanyia kipindi na utaweza kusikia swala lako limejibiwa kitaalamu bila hata wewe pia kujulikana. Mpaka siku nyingine, mimi ni Dr. Chachu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.